Lakini pia utufikishie salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, baada ya kuliona ile sekeseke lililotokea, na yeye kwa uharaka ule ule alikuita akakutuma wewe uweze kuja Ifumbo, na wewe ukatii ukaja Ifumbo kwa uharaka zaidi, ukawasikiliza wananchi hawa, na leo hii yale ambayo uliwasikiliza wananchi sasa wamekuja kusikiliza, umekuja kuwaletea lini. Lakini pia utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Wanaifumbo wanamshukuru kwa miradi mingi ya kimaendeleo. Mwenyewe umekuja hapa ukasema hii barabara hii ndio ile ambayo Ifumbo naifahamu. Tukasema hii ni kazi nzuri ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Si barabara tu peke yake kwenye Ifumbo, ameweza kutekeleza hivyo miradi ya maji, ameweza kutekeleza hivyo miradi ya mawasiliano ipo ya uhakika. Tunakwenda sasa hivi kwenye miradi ya elimu kwa maana ya madarasa, kwenye upande wa afya kule Lupa Market na hapa kituo chetu cha afya kazi inaendelea na mengineyo. Tukianza kuyasema hatutaweza kuyamaliza, lakini utatufikishia salamu hizi kwa Mama Samia kwamba wanaifumbo wanamshukuru na wanasema asante. Lakini haya yote yanayofanyika, ustawi wake unakwenda wananchi wanapokuwa wana hali nzuri ya kiuchumi. Na hali ya uchumi kwa wananchi wa Ifumbo wanategemea Mto Zira. Mheshimiwa Waziri, makofi haya maana yake ni kwamba wanategemea maneno mazuri umekuja nayo leo ili neema zake na mioyo yao iweze kupona. Na mimi nikwambie wananchi waliojitokeza hapa ni kwa uchache tu kwa wananchi wa Ifumbo. Japo kama mkutano huu ungefanyika pale kijijini, hata mahali pa ukanyaga pasingewezekana. Mheshimiwa Waziri, wananchi hawa na mkutano huu ni wa kwako. Lakini wao pia wanatamani kuona wawekezaji wanazidi kuja kwenye kata yetu na kijiji chetu cha Ifumbo, na watawapa ushirikiano mkubwa na mzuri. Lakini na wao pia wanaomba na wao waweze kupata shughuli za kuingizia kipato kwenye maeneo haya ambapo mto huu Mwenyezi Mungu aliweza kuwapatia.
Aidha, nichukue fursa hii nimshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge. Nataka nikwambieni wananchi, mmepata mbunge, tena mbunge madhubuti kweli kweli. Wakati tunatoka hapa tumeenda kwa mkuu wa wilaya pale kwenda kusaini kitabu, nikafahamu kweli wananchi wa jimbo hili wamo ndani ya moyo wa Mheshimiwa mbunge. Maana aliwatetea, aliwatetea, aliwasemea mpaka mwisho. Tunajifunza kweli tunatakiwa tukae tuwasemee wananchi waliotuchagua kwa mapenzi yote. Ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge wenu huyu tuko naye pamoja kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka nikwambie ni kitu ambacho sio cha uongo, ni cha kweli. Hakai kwenye kiti chake, muda wote yupo kwenye viti vya serikali ama vya mawaziri kwa ajili ya kudai na kueleza shida za wananchi anaowaongoza ambao ni nyie. Muda wote yuko kwa waziri wa maji, anayatafuta maji kwa wananchi wake. Muda wote yuko kwa waziri wa afya, anatafuta vituo vya afya kwa wananchi wake. Muda wote yuko kwa waziri wa barabara, anatafuta barabara. Muda wote alikuwa kwenye kiti cha Mheshimiwa Waziri Mavunde, anatafuta ufumbuzi wa changamoto hii. Leo imepatikana. Kwa hiyo mbunge huyu anafanya kazi kubwa. Hata diwani naye anafanya kazi kubwa. Kwa hiyo niwaombeni sana ndugu wananchi, wanaohangaika na shida zenu, ndiyo na nyinyi muje muhangaike nao. Mheshimiwa diwani anafanya kazi nzuri, Mheshimiwa mbunge anafanya kazi nzuri. Piga makofi kwa mbunge na diwani. Na moja miongoni mwa changamoto iliyotusukuma leo kuja hapa, niwaambieni ukweli, ni kero ya mheshimiwa mbunge ambayo kila wakati anaisemea. Mimi nilikuwa sina raha time zote nikimwona mpaka mwisho namkimbia, maana najua atakuja kuniambia jambo la hapa. Anatutetea sana ukiwa bungeni, anawasemeeni ili lengo na madhumuni huduma za jamii zije kwenu, ziwafikie na mambo mazuri kama haya yafanyike. Ndugu zangu,